Za leo mashinani, karibu tuendelee. Maandamano ya kila Jumatatu dhidi ya agizo la kusafirisha mizigo kutumia reli ya kisasa SGR yamefanyika tena leo mjini Mombasa, huku waandamanaji wakimtaka waziri wa uchukuzi kujiuzulu. Lakini swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, nani anayedhamini maandamano haya na lengo lake ni lipi? Tunajiunga na mwandishi wetu Tobias Chanji. Chanji, ujambo? Je, ni kipi katika maandamano ya leo?
Si jambo bila shaka ni swali ama maswali ambapo wakazi wengi si wa Mombasa tu, lakini katika eneo zima la pwani wamekuwa wakijiuliza. Kumbuka kuwa ni zaidi ya maandamano 10 ambayo yamefanyika ikifikia siku hii ya leo. Maandamano ya leo yameanzia mtaa wa Pakistan, na hapa tulipo ni katika ofisi ya gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye ni Ali Hassan Joho, ambapo baadhi ya wadau ambao wamehusika katika maandamano haya akiwemo mbunge wa Nyali Mohamed Ali na wengine pia wamefika hapa tu na kuendeleza ajenda yao ambapo wakifanya kila Jumatatu. Kumbuka kuwa kila siku ya Jumatatu wamekuwa wakiita Dark Mondays. Lakini ni swali ambalo pia sisi tunataka kuwatupia watetezi wa haki za binadamu na vile vile wadau wote ambao wamejumuika pamoja kufanya maandamano haya. Wakenya wengi wanajiuliza, je, maandamano haya ni nani anayadhamini?
Kihakika maandamano haya hakuna mdhamini yoyote, ni wananchi walioathirika na masuala ya SGR, wanatoa shilingi 10, 20 ya maji, lakini hakuna anayetoa pesa kwa maandamano haya. First Action wamejikamua wakishirikiana na Muhuri, Haki Afrika na Okoa Mombasa na wadau wote. Hakuna pesa kutoka foreign. Hii ni propaganda, ni porojo. This thing is real. Hii ni maandamano ya 10 tangu tuanze hapa. Wao watu wanajileta wenyewe, ni watu ambao wameathirika pakubwa na SGR monopoly. Kwa hivyo wasituletee kiriba goji goji kiriba. Sisi tutatoka kuanzia leo mpaka jadi, mpaka kieleweke, mpaka kiama, mpaka Nabii Isa aje. Twataka hii masuala ya SGR iishe, tuwe na amani. Poti yetu ya Mombasa tunaitaka, Okoa Mombasa, First Action, Haki Afrika, Muhuri. Tutashirikiana na hiyo pesa kidogo, shilingi 20, maji hapa na pale, ili wananchi watoke zaidi. Na vile vile wakicheza masuala ya BBI tutaiangusha na asubuhi, manake wametuathiri kiuchumi. Shukran jazila.
Tukibaki pale kwa Kirikojiba, sijui umetaja nini, lakini kuna tetesi kuwa kuna mataifa ya kigeni ambayo yalikasirishwa kuwa labda na mambo masuala ambayo yanaendelea nchini na kuwa yamekuwa yakiwadhamini katika kuhakikisha kuwa labda maandamano haya yanatekelezwa, na tumeona hivi karibuni ikiwa ni mmezindua Okoa Mombasa.
Naam, nasema narudia, hakuna international donor yoyote, hakuna donor yoyote, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tunatoa shilingi 10, 20, 50 ya maji tu. Manake hii si political rally, hii si kampeni ya siasa, hii ni masuala ya Mombasa. Mombasa wametuumiza, Mombasa tumechoka, Mombasa imekuwa dhiki. Kwa hivyo hakuna mtu ana fund hizi na si siasa, hakuna siasa hapa. Hii ni really life ya watu wa Mombasa. Kwa hivyo narudia, hakuna funding yoyote kutoka nje, ni sisi kwa sisi, wenyewe kwa wenyewe. First Action, Okoa Mombasa ndio wanatoa kidogo kidogo, 10, 20, na juzi tumepata tu 10,000 kati ya tumechanga baada ya miezi kama 3. Kwa hivyo hakuna funding kutoka nje, ni propaganda kiriba goji goji kiriba.
Naam, shukrani. Ni maandamano ya 10 kufika sasa, hakuna chochote ambacho kimetekelezwa na serikali. So hatua yenu itakuwa ni ipi?
Hatua ziko nyingi, kuna njia nyingi ya kuua panya. Tutatoka kila siku, hiyo ni haki yetu ya kikatiba, na vile vile tuna consider kwenda kotini. Muhuri ilienda kotini kwa masuala haya, tunangojea iko kwa koti, na vile vile hawa First Action pamoja na washikadau wote watajitokeza ili tuende kotini, hata ikiwezekana we go to international court. Kuna law, kuna koti Arusha, kuna African Commission Gambia, na kuna Geneva na kuna New York. Kwa hivyo tutazunguka hata dunia nzima tu support, to mobilize watu watusaidie vita hivi, manake ni uchumi wetu, maisha yetu, na tumeathirika pakubwa.
Shukrani kabisa. Labda upate pia maoni ya mama tu kuhusiana na swala zima la maandamano haya.
Maandamano yao haya kwanza niseme ni amani, ni peaceful. This is the 10 maandamano tumefanya ni amani, na mimi naomba serikali iwache kuingilia maandamano yao. Jambo la kwanza nataka kusema tumechoka. Completely we are tired. Hii mchezo wa paka na panya ya CS Macharia imetuchokesha. Tulikuwa hapa tukaongea na Senate hakukuja. Tumeenda Nairobi hakukuja. Sasa tuna suppose kwenda huko tena Thursday hakose kukuja. Hii mchezo wa paka na panya imetuchosha. We are really tired watu wa Mombasa. Tunataka waondoe hii enforcement yenye waliweka ya kwamba makasha yote.
Yaelekee Nairobi na njia ya SGR. Hatuna jambo lingine, hatupigani nao vita ya kwamba waondoe SGR. SGR is already here and it is good it is here because ni maendeleo. We are against a monopolistic order ya kubeba makasha yote, thereby rendering some of us ama all of Mombasa jobs. Tulikuwa road trip from here to Nairobi na tumepita those towns, there are stopovers za hizi truck, wanategemea hizi trucks. People are really suffering. There's a rise of kids who are chokoras. Kuna wanawake ambao wamezaa na hawa madereva na new single mothers.
Na mwisho kabisa, kuna swali ambalo nataka kuuliza. Kuna wengi pia wamekuwa wakiuliza, mbona hatujaona madereva wengi ama waendeshaji wa haya malori wakiwa wakiandamana katika maandamano haya? Mstari wa mbele zaidi umekuwa ni haki za kutetea binadamu.
Well, hii hata mstari wa mbele ni first action. First action ni mtu yoyote ule. Haki za kibinadamu wamekuja after we've done hiyo maandamano ya kwanza. Hii ni kila mtu, dereva nini, inahusu everybody. So usiseme madereva wako, nikishout hapa madereva utaona mikono. Madereva wako wengi. Sema sometimes wanakosa ile fare ya kukuja paka town, lakini wakati tunafanya maandamano upande ile unaona vile huwa kuna umati, so wanakuja.
Naam, shukrani kabisa. Ni miongoni mwa wale tu ambao wameshiriki katika maandamano haya wakituelezea kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwepo kuwa huenda ukawa wanadhaminiwa labda na mataifa ya kigeni au na watu binafsi, ila kulingana nao ni maandamano wakiyapanga wenyewe na ni maandamano ya 10 sasa. Wanasema kuwa ikiwa chochote hakitaweza kufanyika basi kuishinikiza serikali.
Naam, bila shaka huyo ni mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji ambaye yuko katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na maandamano hayo ya kila juma ya wakazi wa Mombasa wakilalamikia hatua ile ya serikali ya kutaka kuondoa treni ama trela kwenye barabara, trela za mizigo, akisema kwamba sasa wanaonelea ni heri treni ya kisasa ama SGR itumike kusafirisha mizigo na wala sio zile trela. Kwa hivyo Chanji amekuwa akifuatilia maandamano haya, lakini sasa wanapinga zile tetesi ambazo zimekuwa zikiibuka kwamba huenda wanafadhiliwa na mashirika ya kijamii kutoka nje, na tumekuwa tukiona kwamba wale ambao wamekuwa mstari wa mbele ni baadhi ya mashirika ya kijamii likiwemo shirika la Muhuri, lakini wamepinga tetesi hizo. Mtazamaji, yote haya ni kwenye taarifa zetu za leo mashinani, lakini tusonge.